Tukisalia katika suala hilo ni kwamba serikali imetangaza kuwa itakuwa ikitumia shilingi bilioni 4 kila mwezi kununua chakula, bidhaa zisizo za chakula, malisho ya mifugo pamoja na maji kama sehemu ya juhudi za kukabiliana na ukame unaoendelea nchini. Fedha hizo zitalenga kusaidia wananchi, mifugo na wanyamapori katika maeneo yaliyoathirika zaidi na ukame, ikiwa ni kaunti 23. Aidha, serikali imezitaka washirika wa maendeleo kuongeza mchango wa shilingi bilioni 2 ili ufanisi wa hatua za kukabiliana na janga hilo iweze kuafikiwa. Diana Mukhwana huyu hapa na ripoti kwa kina.
Human food and livestock feed.
Akizungumza na wanahabari siku ya Jumatatu, naibu wa rais Kithure Kindiki amesema kuwa kaunti 23 kwa sasa zinahitaji msaada wa dharura, huku watu takriban milioni 3.3 wakiathirika. Amesema kamati za kaunti za kushughulikia ukame zimehamasishwa kikamilifu ili kuboresha uratibu na kuondoa ucheleweshaji wa misaada.
Many counties, up to 23 counties, are in need of support in terms of human food and livestock feed and other drought mitigation interventions. Overall, 3.3 million people across our country are affected, and we also need food to reach our schools to make sure that our learners are not disrupted by the ongoing drought situation.
Kwa mujibu wa mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame, watu zaidi ya milioni 2.1 wameathirika katika maeneo kame na nusu kame. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini linasema watoto wapatao 784,000 wanakabiliwa na utapiamlo, huku kaya karibu 300,000 zikikosa chakula cha kutosha. Naibu wa rais amesema serikali inaendelea kushirikiana kwa karibu na mashirika yasiyo ya kiserikali katika kuwasaidia wakazi wa maeneo kame yanayoathiriwa na ukame.
We have reviewed the ongoing interventions. We have resolved to upscale the interventions. We have also resolved to diversify food.
Katika eneo la Mbarambante, North Horr, kaunti ya Marsabit, wakazi wamepata afueni kufuatia juhudi za mashirika hayo kuchimba visima vya maji na kujenga mifereji ya kusambaza maji, hatua inayolenga kupunguza adha ya uhaba wa maji.
Warwaran baate.
Zamani wenyeji wa hapa tulikuwa tunaenda zaidi ya kilomita 10 kwenda kutafuta maji. Sasa tangu World Vision imekuja, wametuletea maji kwa boma.
Wakati huo huo, msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema serikali imejitolea kikamilifu kuzuia janga la kibinadamu hususan katika kaunti za Garissa na Wajir, huku akibainisha kuwa hali ya hewa inatarajiwa kuimarika katika miezi ijayo. Nikiripotia Mwanga wa MBCI Radio, jina langu ni Diana Mukhwana.
Huu ni Mwanga wa MBCI Radio.